Vita vya mwilini na rohoni. Fungu letu ni lile lile kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini. Kwa habari ya dhambi, huyo Roho Mtakatifu atakapokuja, atakuja kutushuhudia kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini. Paulo aliposema anafanya asilolitaka katika Warumi tu, hebu tusome Warumi 7, turudie tena hili, nafikiri tuliwahi kulisoma wakati fulani. Warumi 7, Warumi 7, Warumi 7, Warumi 7 fungu la 18 mpaka la 20, anasema kwamba kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka ninataka, bali kutenda lililo jema sipati. Paulo huyu anasema 19, anasema kwa maana lile lililo jema, lile lililo jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Hivi tuko wote kweli? Mnaelewa hicho kitu anachokisema Paulo? Hebu wangapi wanasikia hicho kitu? Yaani lile ambalo ni baya nisilolipenda ndiyo nilitendalo. Sikiliza pointi hiyo inayokuja. Fungu la 20 anasema basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, sio mimi nafsi yangu, sio mimi, anasema si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni dhambi ikaayo ndani yangu. Hilo ambalo hulipendi halafu nalitenda, sio wewe. Anasema ni ile dhambi inayokaa wapi? Inayokaa ndani mwako. Hebu nibadilishe ili uweze kuelewa, ni paraphrase. Ni sawasawa na kusema kwamba ninapotaka lile jema kulitenda silitendi, lakini lile lililo baya ndio nalolitenda. Sio mimi nafsi yangu, ila ni ule ubinafsi. Jamani, dhambi ni ile selfishness, ubinafsi ulioko ndani ya miili yetu. Nenda kachunguze uone dhambi zote ni ule ubinafsi ulioko ndani mwangu. Yaani ni ule ubinafsi wangu ulioko ndani yangu ndio unaofanya kazi. Dhambi ni kule kujitenga na Mungu, halafu nikajiona mimi wa maana, nikajitegemea. Ubinafsi, kujitenga na Mungu ni ubinafsi, ni ubinafsi wewe kuwa sehemu fulani, sio kushirikiana na Mungu, ni ule ubinafsi ulioko ndani mwangu. Paulo anasema, mwandishi anasema, lakini hebu nieleze jambo hili. Unajua, Paulo wakati anasema hili alikuwa tayari ameshaonja utukufu mkubwa. Nielewe vizuri, yaani kuna baya analitenda. Sasa Paulo, unafahamu Paulo jinsi alivyokuwa, mambo aliyoyafanya Paulo, lakini anasema alikuwa tayari ameshaonja utukufu mkubwa, alikuwa ameshapelekwa mpaka kwenye mbingu ya tatu. Hebu tusome, nisije nikasema maneno yangu. Alikuwa ameshaenda mpaka wapi? Wakorinto Wakorinto wa pili 12 fungu la pili anasema hivi. Angalia Paulo alipokuwa amefika huko. Wakati anasema haya, ameshaenda huko kwenye hili fungu tunalolisema, ameshakuwa hivyo. Fungu la pili, najua namjua mtu mmoja katika Kristo, yaani yeye mwenyewe anajisema, namjua mtu mmoja katika Kristo, ni yeye mwenyewe. Yapata sasa miaka 14, halafu akaweka kwenye mabano. Hayo yaliyoko kwenye mabano yamefafanuliwa, yameongezewa. Ukiona mabano kwenye Biblia, maana yake hiyo ni nyongeza, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Yaani wakati hiyo miaka 14 tukio hili linatokea, haelewi hivi ilikuwa ni yeye au ni nani au ni, lakini Mungu anajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya ngapi, wasomaji? Mpaka mbingu ya ngapi? Ya tatu. Mbingu ya tatu ndiko anakokaa Mungu. Mbingu ya tatu ameshapelekwa mpaka huko, halafu anakuja anasema, lile baya, lile jema nalotaka kulitenda silitendi, lakini linakuja lile baya tu, yaani lile baya ndio linanisogelea. Warumi 7 si ushuhuda wa Paulo kabla ya kuokoka, ni ushuhuda wa Paulo baada ya kuokoka. Wewe mwana Kanaani uliyeko hapa, unapomwangalia mzee wa kanisa, mchungaji, unapomwangalia hata huyu anayeongea hapa, ukaona kuna shida, kuna udhaifu upo, halafu kaanza kuwa unajiuliza kwamba mimi nilitegemea huyu atakuwa ni mtakatifu sana, na yeye anakwambia anapambana, kuna vita, sio yeye. Lile jema analotaka kulifanya halitendi, lakini lile baya ndio linamvuta kuanza kutenda. Mathayo, ni kweli sio kweli? Yaani anapambana, ni vita, ni vita, ni vita. Wengine hudhani Warumi 7 ni kabla ya kuokoka Paulo, lakini ushahidi wa Biblia unaonyesha kwamba Paulo anasema anaipenda sheria ya Mungu. Kwa hiyo Paulo wakati anapambana haya, anafanya haya mabaya, anavutwa kufanya haya mabaya, alikuwa anaijua sheria ya Mungu. Warumi 7 fungu la 22, Warumi 7 fungu la 22 anasema kwamba alikuwa anaijua sheria ya Mungu. Anasema kwamba kwa maana nafurahia sheria ya Mungu kwa utu wangu wa ndani. Utu wa ndani unaufahamu? Utu wa ndani ni katika roho, kwenye vina vya ndani. Paulo wakati anasema maneno haya, ushahidi mwingine kwamba ilikuwa ni baada ya Paulo kumjua Mungu, anasema anachukia dhambi. Kwa hiyo Paulo alikuwa ameshaijua dhambi, anaichukia. Ukisoma fungu la 15, Paulo alikuwa ameshamjua Yesu kwa sababu akajua hata solution, akajua hata dawa. Baada ya kupambana nayo, hebu tuione dawa hiyo ya Paulo. Baada ya kuona hayo mapambano, anasema fungu la 24, anasema ole wangu, ole wangu. Neno ole kalisome vizuri ulielewe kilio hicho anacholia Paulo. Ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Umeshawahi kulia hicho kilio kwamba ole wangu, Nani atakayeniokoa na mwili huu unaokimbilia dhambi wa mauti? Atakayeniokoa ni nani? Kama wewe mwenyewe umeshindwa, umeweka programu zako umeshindwa, lililo baya ndio unakimbilia kulifanya. Halafu ni baada ya kumkubali Yesu, ni baada ya kufanya maombi mengi, baada ya kufunga na kuomba, baada ya kuwa umeokoka, baada ya kuwa umefanya mambo, lakini bado mawazo yako yanakimbilia kwenye lile lililo baya. Paulo fungu la 25 anasema ninamshukuru Mungu, ninamshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu, yaani katika vina vya roho yangu, nitamtumikia, naitumikia sheria ya Mungu. Mimi nitaitumikia sheria ya Mungu katika roho na kweli, lakini katika mwili wangu, anasema bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi. Yaani katika roho unavyoniona, ninavyokuona, unamtumikia Mungu katika akili ya uchambuzi, maamuzi kwamba mimi namtumikia Mungu, mimi nitamtumikia Mungu, lakini mwili wangu uache uende huko. Ni mpaka Yesu mwenyewe anapofanya operation, anapofanya utakaso siku kwa siku. Kwa mwili wangu acha useleleke huko unakoseleleka. Paulo anasema, bali kwa mwili wangu wewe utakuwa unaiona dhambi, utakuwa unaiona dhambi. Lakini katika mwili wangu ambaye anayekuja kuamua na kunihukumu ataangalia katika roho yangu, ambaye namtumikia katika akili za roho yangu. Wewe utakayeangalia mwili utaona mseleleko wa dhambi. Haya yote ni tabia za mtu aliyeokolewa na kutembea na Roho, ni tabia zake. Mtu anayetakaswa ni tabia zake, na mapambano haya yanakuja ili imani ithibitike. Mapambano haya ya kupambana na dhambi, wakati wewe umeokolewa, una Yesu Kristo umemkubali, ni mapambano yanayothibitisha imani yako. Mieleka hii ndiyo mapambano ambayo Yesu ametuachia ili tuweze kumtafuta kila wakati, ili tuweze kulia kilio, ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa kwa sababu ya haya mapambano? Mapambano haya mwili ungeachiliwa, tungeweza hata kubweteka. Mara nyingine tusingesema ole wangu mimi. Kwa hiyo Warumi 7 sio kabla ya kuchukuliwa katika mbingu ya tatu, ni maelezo ya vita vya kila siku, hata kwa mtu aliye na roho wa Mungu. Sorry. Kwa hiyo unapoona mtu wa Mungu ana kitu fulani, mwangalie mapambano yake. Mara nyingine shetani tu anakupelekea kuhukumu kwamba huyu naye yaani tunafikiria ni mcha Mungu, kumbe ana pambano zito. Watafiti wengi wa Biblia wanakubaliana kwamba Paulo aliona mbingu ya tatu takribani mwaka wa 43 mpaka 46 AD. Aliacha tukio hilo kimya kwa muda wa miaka 14. Miaka 14 ameshaenda kwenye mbingu ya tatu, halafu Mungu akakaa kimya. Lakini Injili, barua hii ya Warumi iliandikwa mwaka 57 AD. Kwa hiyo wakati anapambana hapa alikuwa tayari ameshafika kwenye mbingu, alikuwa na utakatifu wake, alikuwa ameshafanya mambo yafuatayo. Paulo, Kama wewe unataka kujidharau katika mapambano yako ukajiona una dhambi, angalia Paulo wakati anapambana haya. Ndio maana watafiti wengi wamebishana kweli, wakasema jamani, haiwezekani Paulo alivyokuwa hivi, yaani awaze mambo mabaya, atende baya, halafu alikuwa ameshafanya mambo haya. Angalia Paulo mambo aliyokuwa ameshafanya. Alikuwa ameshaokolewa muda mrefu, alikuwa amejawa na Roho Mtakatifu, alikuwa ameshafanya miujiza, alikuwa tayari amehubiri Injili kule Ulaya sana tu, alikuwa ameanzisha makanisa mengi mengi, na tayari alikuwa ameshapanda kwenye utukufu wa Mungu katika mbingu ya tatu. Hii inaonyesha nini? Kwa nini Paulo inaonyesha nini? Hata watakatifu wa juu sana bado wanabeba asili ya kibinadamu iliyoanguka. Hata watakatifu. Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unakata tamaa wakati hayo mapambano tumepewa steji mbili? Moja, kuhesabiwa haki. Hii ya pili ya utakaso ndio mchakato unaoendelea kila siku, ambayo unaambiwa kwamba shirikiana na Yesu, shirikiana naye Roho ili kufanya huu mchakato kwenye hivi vita. Halafu wewe unaacha, unakata tamaa. Kwa nini? Lakini Paulo bado anaendelea kutenda asilopenda baada ya mbingu ya tatu. Mwili wa kale wa Paulo wakati ule mpaka anaenda kwenye mbingu ya tatu, mwili ule wa kale ulikuwa bado haujaisha kufa wote, na alikuwa anakufa kwa mchakato, kwa mchakato, yaani kwa vipande vipande. Alikuwa anasafishwa, anasafishwa kama mimi na wewe unavyosafishwa kila wakati, hili nalo naliona, hili nalo naliona, lakini kwa kujihusisha na Mungu. Ingawa aliona utukufu wa mbingu, bado aliishi, bado alikuwa anaishi Paulo katika mwili wa kibinadamu. Warumi 7 fungu la 18. Ilikuwa bado ina, hebu tulisome hili. Hebu angalia Paulo huyu alivyokuwa. Usije ukajidharau hata kidogo, wala usije ukamwona mtu ukasema hey, jamani huyu, yani huyu naye bwana. Hebu fungu la 23, huyo mtu aliyekuwa amefika hapo, Paulo anasemaje? Uone hicho kitu, fungu la 23 Warumi 7. Anasema lakini angalia Paulo anavyosema, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na sheria ya akili zangu, yani sheria ya roho. Sheria, yani mpaka hahitaji, naiona sheria ile kwa mbali, iliyo mbali, yani ile sheria ya dhambi inapiga vita na ile sheria ya akili zangu na kunifanya kuwa mateka na ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Sheria ya dhambi tulisema ni nini? Mazoea, kanuni ya kukimbilia dhambi. Kwa Paulo bado inaoperate. Halafu mtu anafika sehemu anasema, nafikiri wewe huna Roho Mtakatifu. Na wewe unakubali kweli huna Roho Mtakatifu. Yaani unakubali, na wewe uko mbali kabisa, umefanya ili hamna. Yaani Paulo anasema sheria ya dhambi bado iko ndani mwangu, inafanya kazi. Lakini hakati tamaa. Kwa nini ukate tamaa? Mtu asiyekata tamaa ndiyo shujaa, ndiyo hero. Utakatifu ni mchakato, si kitu cha ghafla. Ameruhusu sheria ya dhambi iendelee kuwa ndani mwetu ili, nisikilize vizuri hili, zuri kweli, ili uwe na uwezo wa kuaibisha huu mwili ambao shetani anautumia kuaibisha. Na unapouaibisha, tulisema huko nyuma, Roho Mtakatifu ili afanye mauaji. Huo mchakato ni muhimu sana.
Malaika mbinguni wanafurahi pale unapogundua kuna dhambi imefanyika, na wewe unasema ole wangu maskini mimi, nani atakayeniokoa na mwili huu wa dhambi? Unasikia maumivu, hili nalo kwa nini nimefanya? Anasema Roho anafurahia katika maumivu hayo, kwa sababu anaiua nafsi yako. Kwa hiyo unaendelea kuuaibisha mwili. Mbili, kadiri Paulo anavyozidi kumkaribia Mungu ndivyo anavyotambua zaidi udhaifu wake. Hata wewe ulioko hapa, kadiri unavyomkaribia Yesu ndivyo udhaifu wako na dhambi zako zinavyokuwa bayana, zinavyokuwa wazi. Unajiona mdhambi zaidi kuliko ulivyokuwa mbali. Unavyomkaribia Yesu, Yesu anamulika matatizo yako. Inakuwa ni rahisi hata kujiombea, kuomba tatizo dogo kabisa ambalo zamani ulikuwa huwezi kuliomba. Paulo anasema alivyokuwa anamkaribia Yesu, alikuwa anajiona udhaifu wake zaidi. Ellen G. White anasema kadiri mtu anavyomkaribia Kristo ndivyo anavyoishi, ndivyo anavyohisi udhaifu wake. Steps to Christ, ukurasa wa 64. Ndivyo anavyojiona mdhaifu zaidi. Ndiyo maana Paulo anajiona duni zaidi kadiri anavyokuwa. Hivi Paulo alikuwa duni kiasi hicho? Paulo kama nyumbani kwake walikuwa ni wasomi, yeye mwenyewe alikuwa amesoma kiwango cha juu. Mji aliyokuwa anakaa ni mji angeweza kujisifia. Tarso ulikuwa ni mji ambayo ulikuwa ni njia panda, sehemu ya wafanyabiashara. Paulo alikuwa anajua, alikuwa linguistic, anafahamu lugha nne, anafahamu wale wanaonena kwa lugha. Aliwaambia hakuna mtu anayenena kwa lugha kama mimi, mimi nanena lugha nyingi zaidi. Paulo alikuwa amepungukiwa na nini? Lakini anajiona duni zaidi kabla, yani alivyokuwa anamkaribia Yesu anajiona mdhaifu na mdhaifu na mdhaifu katika mambo ya mwili, katika mambo ya mwili. Hebu angalia anavyosema, angalia anavyosema hapa Paulo, angalia anavyosema Waefeso 3 fungu la 8, Waefeso 3 fungu la 8, Waefeso 3 fungu la 8 anasema, mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, na alipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika. Mimi niliye mdogo. Akaendelea, hebu tuone Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza fungu la 1 fungu la 15 anasema hivi: ni neno la kuaminiwa tena la stahili kukubalika kabisa ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi. Anajisema yeye ndiyo mdhambi. Tena sehemu fulani anasema katika wadhambi yeye ndiyo mkuu zaidi. Kadiri unavyomkaribia Yesu. Hebu Wakorinto, sikiliza Wakorinto, sikiliza hili nalo Paulo. Nataka tufikie wapi? Wakorinto wa pili 12 fungu la 7 mpaka la 10. Anasemaje Paulo? Anasema baada ya kuwa amepelekwa kwenye mbingu za mbingu za mbingu huko na akapata maono, anasema na makusudi nisipate kujivuna. Wewe umeshapelekwa huko, utajivuna usipoangalia. Nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo. Na alipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa Shetani, ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi. Hebu fikiria, Paulo anasema na alipewa mjumbe wa nani? Wa Shetani. Kwa nini asiseme hata kwamba mjumbe wa Mungu, lakini mjumbe wa Shetani? Ina maana kitu alichowekewa mwilini anajua kabisa huyu ni Shetani. Yaani kama ni ugonjwa alikuwa nao, Ulitokana na dhambi. Hivi shetani si ndiye anahusika na dhambi, si ndio? Ukisema mjumbe wa shetani unaisema dhambi. Kama ni ugonjwa alikuwa nao, basi shetani ndiye alipiga hilo, na ndiyo maana akasema na alimsihi Mungu mara tatu. Hebu tuendelee fungu la 8. Kwa ajili ya kitu hicho na alimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Fungu la 9. Naye akaniambia, neema yangu yatosha, ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo napendezwa, angalia, napendezwa na udhaifu na ufedhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Yaani tunapishana eti na Paulo. Paulo anatoka kwenye utajiri anaenda kwenye udhaifu. Sisi maombi yetu yanatoka kwenye udhaifu yanataka yaelekee kwenye utajiri. Yaani tunapishana. Paulo anatoka kule juu anashuka chini. Sisi tunataka tutoke chini tupande juu. Anasema napendezwa na hayo, ninapendezwa na hayo. Hivi anapendezwa kwa ajili gani? Kwa nini Paulo anasema hayo? Ndio ujue kwamba tunapishana. Kama unapendezwa, unataka utajiri wa mambo ya mwili wa dunia, unapishana na Paulo. Yeye anapendezwa kwa ajili gani? Sio bure. Na yeye utajiri anaupenda, na yeye uzuri anaupenda. Hebu angalia yeye anapendezwa kwa ajili gani? Sababu Wafilipi 3 fungu la 8. Wafilipi 3 fungu la 8. Ujue kwa nini anapendezwa nayo. Kama jinsi wewe unavyopendezwa na wewe unataka, unaomba Mungu nisaidie, nisaidie gari. Na Paulo naye anasema nisaidie nini? Hebu angalia Wafilipi 3 fungu la 8 anasema, naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa ni hasara. Yale mazuri, yale mautajiri yaliyo nayo kule ya baba yake, ya mama yake, ya mji wa Tarso, na yahesabu kwamba ni hasara kwa ajili ya uzuri. Yaani neno uzuri hapa sehemu fulani amesema kwa sababu ya utajiri alio nao Kristo. Yaani anapotumia uzuri hapa sehemu fulani anasema kwa sababu ya utajiri uliomo ndani ya Kristo. Hayo mengine yote na yahesabu kuwa ni hasara. Kwa sababu ya uzuri usio na kiasi, haupimiki. Je, umeshawahi kutafakari unapoomba mambo haya ya duniani? Umeshawahi kutafakari uzuri ulioko ndani ya Kristo? Usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, na yahesabu kama mavi. Hayo magorofa, hayo magari, na hesabu kuwa mavi ili nipate Kristo, kwa sababu nikipata Kristo nitapata zaidi ya hayo. Na ndiyo maana mtu anapoomba kwa ajili ya utajiri wa hapa, ujue kwamba moyo wake, yaani akitaka Mungu amuone, ni pale moyo wake atakuwa anajua moyoni, haya ni kama mavi, na yahesabu ili kwamba tu niishi hapa duniani, lakini hata kama yakitoweka sijali, kwa sababu upo uzuri wa Kristo. Yaani ukilinganisha na ule uzuri wa Kristo, haya ambayo ninayo hapa duniani ni mavi. Akili hiyo imeshawahi kuwepo kweli? Na ndiyo maana akili ile inaposhindwa kuwa hapo, anasema kwamba tajiri kuingia katika uzima wa milele ni rahisi ngamia kupita katika tundu la nini? Na sindano. Akili ile inapokuwa haipo kwamba haya ni kama mavi. Ni kweli Mungu unaweza ukamwomba akakupa, lakini unayaona kwamba haya ni ya kupita tu, haya hayatadumu. Unajua hilo?
Mungu anakuuliza, unajua kama alivyojua Paulo? Vita ya roho na mwili haiishi kwa mtu yeyote mpaka Yesu arudi. Mwili hutamani kinyume na roho na roho kinyume na mwili. Wagalatia 5 fungu la 17. Vita hii ni ya kila Mkristo, hata wale wanaoona maono. Kwa nini hili ni habari njema kwa wewe unayepambana na tabia mbaya? Ndugu, maneno ya Paulo yanaonyesha yote hayo unayopitia ni kawaida ya Mkristo. 2, kuhisi maumivu baada ya dhambi ni ushindi wa roho. 3, kukosa mara nyingi haimaanishi unaishi katika dhambi. 4, vita hii haitoi mwanya kukata tamaa, inaonyesha unaendelea kukua. Ellen G. White anasema watu wa Mungu watapambana na kasoro zao hadi mwisho wa safari. Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume ukurasa 560 cha Kiingereza. Hivyo wewe hauko mbali na Yesu kama unajihisi namna hiyo. Usije mtu akakukatisha tamaa akasema nafikiri mimi ni mdhambi sana, yaani mpaka unakata tamaa. Mapambano hayo unaendelea kumwaibisha shetani, unaendelea kuwaibisha mwili. Mwili huu unatumiwa na shetani ili kujiinua. Ndiyo mapambano hayo. Hivyo wewe hauko mbali na Yesu. Kwa kweli unapigana vita ile ile aliyopigana Mtume Paulo baada ya kuwa ameenda mbingu ya tatu. Hitimisho. Paulo alipita kwenye huo utukufu wa mbingu ya tatu, sawa. Alipokea ufunuo, sawa. Alishuhudia miujiza, sawa. Aliandika barua katika Biblia, sawa. Anaipenda sheria ya Mungu, sawa. Anakabiliana na pambano la ndani. Pamoja na hayo, Mungu hajamweka yule ambaye aliona kwamba pambano la ndani limetosha, alikuwa ni Henok, akapelekwa kwenda mbinguni, akawa translated, akasema imetosha. Lakini Paulo alikuwa anaendelea, na sisi tutaendelea kupambana na pambano la ndani. Bahati nzuri, pambano lililoko ndani mwetu. Bahati mbaya au nzuri, kuna wenzetu wanaosema kwamba ukiipokea neema pambano hilo halipo, hana haja tena, neema inafuta eti sheria za Mungu. Sheria za Mungu ziko pale pale, utaendelea kupambana. Anaposema kuna sheria ya dhambi iko ndani mwangu, ina maana kuna pingamizi la sheria za Mungu. Sheria za Mungu ni lazima uzijue, kwa sababu zina ndani ya mwili wako, nafsi yako, ubinafsi unapinga, yaani unataka kuonja yale Mungu aliyoyakataza. Urefu wa maombi ya mtu hauondoi vita ya asili ya kibinadamu. Ukaribu na Mungu hauondoi utegemezi wa neema ya kila siku. Wewe kuwa karibu na Mungu, kuja kusali hapa, kukimbia, kuwa mzee wa kanisa, kuwa mkuu wa huduma, kuwa hauondoi kumtegemea Mungu hata kidogo. Hakuna Mkristo anayeishi bila vita vya kimwili, hayupo. Na wewe unayepambana na kujisifu, ili somo nililiahirisha, na masomo mengi Mungu amenisaidia, niliahirisha kwa sababu lilikuwa linafanana na ile somo la uongo, lakini lilikuwa ni somo peke yake. Unayepambana na kujisifu, kujipendekeza, kujiinua, hayo mambo ni mambo madogo madogo ambayo yako kanisani yanayoleta dhambi. Lilikuwa ni somo lenyewe, na somo hilo la hiyo Paulo alikuwa ndio mwenyewe. Kama ni kujisifu, Paulo ndiye angekuwa nambari moja. Ndio maana kuna sehemu fulani, nisije nikajisifu mimi, anasema naomba hii sifa isiwe kwangu. Sifa akatupilia mbali, akaizika, akachukua sifa ya kibinadamu akaenda akaiweka jalalani, akaiweka kwenye dustbin. Kujisifu ni dhambi itakayoua Wakristo wengi katika siku za mwisho na watu wa Laodikia, kujisifu na kujiinua, kujipendekeza, kuona watu wakuone vizuri, wakusifu, wakuone vizuri. Ameandisha, ametumia neno kujipendekeza au kumpendeza mwanadamu. Yaani unaona kukemea dhambi, unaona ninataka huyo anione mimi kwamba tuko vizuri. Mwanadamu yule anayekufa na dhambi, aliyeathiriwa na dhambi, unajipendekeza kwake. Mwanadamu muheshimu, muheshimu kama aliyeumbwa na Mungu, muheshimu na kumpenda. Lakini ukitaka kujipendekeza ukamficha Mungu nyuma, alafu unajipendekeza kwake, unaficha dhambi, anasema umeabudu miungu, umemwabudu yule mtu. Yaani kwenye baraza la kanisa, badala ya kusema ukweli, unaona atanionaje huyu? Yaani huyo ndiye amekuwa Mungu wako. Paulo alisema ipo dhambi ndani mwangu. Wewe unayepambana na kujisifu na kujipendekeza kwa watu, lakini unachukua tabia hiyo, uko katika njia sahihi ya utakaso. Kama kujipendekeza, baadaye unaenda nyumbani unajiuliza, hapa nimefanya vibaya, hapa kweli, badala ya kusema ule ulio kweli, yani nimeficha hili ili nimpendeze mtu fulani. Inapokuuma hiyo, uko katika njia ya utakaso. Lakini utakapoona iko sawa, mpaka unamwendea yule mtu unamwambia, mimi nilitaka kusema hili lakini nikaona ngoja ninyamaze, maana pale tunaheshimiana bwana. Yaani wewe ni mtu wangu kabisa. Yaani huyo ndio Mungu wako. Paulo anakataa. Ili maombi yako yaweze kufika kama ya Paulo. Kesho tutakuwa na somo linalosema akafikia Paulo akasema, sasa kiwango nilichofikia sio mimi Paulo, bali ni Kristo ndani. Kwa sababu alifika akasema, siyawezi haya yaliyoko humu ndani, Kristo wewe fanya kazi ndani mwangu, lakini mimi siwezi, sio mimi tena. Paulo akawa anatembea anasema, sio mimi, ni Kristo ndani mwangu. Tunatakiwa tufike katika kiwango hicho ili uweze kuwa mbaraka kwa watu. Uwaombee watu, uombee familia yako, uombee mume wako, uombee mke wako, uombee majirani, uombee kanisa, uombe kwa ajili ya mahitaji yako, kwa sababu sio yeye. Utakuwa unafika katika kiwango cha kumwambia Yesu, nina mahitaji sasa hivi ya kimwili ili nitende kazi yako. Somo hili linalenga kufikia katika mahusiano ya Yesu, vile vya Yesu viwe vya kwako, uwe na haki ya kuviomba na Yesu akubali kwamba anafanya kazi ndani mwako, na wewe useme kabisa sio mimi. Wangapi wako tayari kufika katika kiwango hicho? Tusimame, tusimame. Naposimama nilitoa tangazo kwamba kama kuna watu watatu, ukiona wamezidi watatu, basi kama we ni wanne inabidi uende nyumbani, kesho tutafanya. Kama kuna watu watatu watabaki kwa ajili ya kuongea na kuombeana, tushirikishane baada ya maombi haya, baada ya huduma hii tutabaki watu watatu tu, nahitaji watu watatu. Tutaomba pamoja, tutaomba pamoja. Basi tuweze kuomba. Baba Mungu wetu, tusaidie Bwana, pambano lililo ndani mwetu ni kubwa, lakini asante, tunashukuru Bwana kwa wema wako Kristo. Tunakushukuru Mungu kwa kumtoa mwanao Yesu Kristo ili aweze kufanya kazi ndani mwetu. Tenda miujiza kwa ajili ya wana na binti zako hawa. Na kuna wengine tutabaki hapa kwa ajili ya kuongea na kuomba. Toa ruhusa Baba, Roho wako afanye kazi ndani yetu. Tunapomaliza jambo hili Baba, watakaoenda katika shughuli zao wabariki siku ya leo, hawajapoteza.
Wape mipango ya kulitukuza jina lako. Yeyote ambaye anapanga shughuli zake za mikono apange ni namna gani atakavyokutukuza, kwa sababu tunaenda katika kiwango cha kusema sio mimi, lakini Kristo anayefanya kazi ndani mwetu. Kanisa hili Baba, tumekusudia Bwana katika mwaka huu tufanye matengenezo makubwa. Ninaomba Baba na Mungu wetu, tumdhalilishe shetani na wewe ujitukuze ndani mwetu. Bariki watoto wetu, bariki programu za kanisa zilizo mbele yetu, lakini zaidi Baba, bariki reformation, matengenezo haya tunayoyafanya katika miili yetu. Neema yako izidi kuwa kubwa sana. Asante Baba kwa sababu unaendelea kutenda kwa ajili yetu katika jina la Yesu Kristo. Amina. Mzee wa kanisa, karibu.